Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, al-awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha, ala al-arshi istawa, lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Huwa al-awwalu falaysa qablahu shay, wa huwa al-akhiru falaysa ba'dahu shay, wa huwa adh-dhahiru falaysa fawqahu shay, وهو الباطن فليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. خلق فسوى وقدر فهدى، وله الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني، نبي الرحمة والملحمة. أرسلت داعية من الرحمن فدعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلت عليك يا أمة الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa tuhusiane pamoja na kujihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba dunia, akaumba mbingu na ardhi, akaumba binadamu, akaumba na yaliyomo ndani ya hii dunia, na akawaumba malaika, na akaumba kila alichokiumba. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni wenye kutuumba sisi binadamu, akawa ni wenye kutuumba sisi kama waja wake kwa ajili ya jambo moja, kwa ajili ya sababu moja peke yake, nalo ni sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam ayuha almuslim, jua ewe Muislamu rahimakallah, iwapo upo katika hii dunia na huyu ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa alibada, anavyostahiki kuabudiwa, basi ujue ya kwamba hauna unachofanya hapa duniani isipokuwa wewe ni mtu kama wanyama wengine, unakuwa ni mwenye kutembea, unakuwa ni mwenye kula. Fa inhum illa kal an'am bal hum adall, basi ni kama wanyama, bal ni zaidi kuliko wanyama, kwa ajili wanyama Allah hajawapa akili, lakini sisi binadamu Allah subhanahu wa ta'ala akatupa akili. Ahibati fillah, ndipo sababu kama hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipotuumba akawa ni mwenye kutuamrisha tumwabudu yeye Allah tabaraka wa ta'ala na kututumilizia mitume jalla jalaluhu azama sha'nuhu, akawa ni mwenye kutuonya, akawa ni mwenye kututumilizia mitume wawe ni wenye kutufundisha. Lakini Waislamu, swali ni tujiulize, je, Waislamu tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Na je, kama tunamwabudu Allah tabaraka wa ta'ala, tunafanya hiyo ibada inavyohitajika? Leo hii Muislamu ukiulizwa swala unayoiswali, je, waijua nguzo za swala ni ngapi? Tutakuwa ni wenye kujibu hilo swali. Chembilecho mmoja katika watu aliwahi kuulizwa, akaja kwa shekhe na kitabu kikubwa. Shekhe, bwana, mimi nimeambiwa ya kwamba katika hii kitabu kuna njia naweza nikapata, na hiyo kitabu aliyokuja ni kitabu ya at-targhib wa tarhib, kitabu ambacho kwamba hakiwezi kabisa na hakijui yaliyomo ndani yake. Akaja kwa shekhe akamwambia, ewe shekhe wangu, nataka unitafutie hadithi ya Mtume inayosema kwamba kuvuta sigara yafaa. Shekhe akamwambia, haina shida, nitakueleza, lakini nitakuuliza swali moja. Iwapo utanijibu hilo swali, basi nitakuwa ni mwenye kukufundisha ama nitakuwa ni mwenye kukutolea. Akaulizwa swali akaambiwa, je, nguzo za swala ni ngapi? Akasema nguzo za swala, shekhe wangu, inategemea na nguzo za msikiti. Kadri ya kwamba nguzo za msikiti ni mingi, Basi nguzo za swala zinaongezeka, na ikiwa nguzo za msikiti ni kidogo, basi nguzo za swala zinakuwa ni kidogo. Huyu ni mtu ambaye kwamba mtu mzima aiswali swala yake. Ahibati fillah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama rawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam badaa al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya hii dini ya Uislamu imeanza ikiwa ni dini ambayo kwamba ni geni, na itakuwa ni yenye kurejea katika hali ambayo kwamba ilianza ikiwa ni geni. Basi hongera, tuba lilghuraba, kwa wale ambao kwamba ni wageni watakaokaa katika hii dini. Wakati itakapofika hii dini ikawa ni geni kwa watu, basi hongera kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwa wageni katika hii dini. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam inna al-islam bada'a ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Faqila lahu sallallahu alaihi wasallam ya rasul Allah wa man al-ghuraba? Faqala alayhi salatu wassalam alladhina yuslihuna inda fasadi an-nas. Rawahu at-Tabarani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba wageni ambao kwamba watakuwa katika hii dini ndio watakuwa ni wenye kupata hongera, ndio watakuwa ni wenye kupata tuba. Wanachuoni wakasema wengine tuba kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, tuba shajaratun fil janna, ni mti katika pepo, yasiru dhilluha arrakib alfa sana, yule ambaye kwamba amepanda kipando kuvuka hiyo mti peke yake, shadow na hiyo mti chini yake akiwa anavuka akiwa juu ya kipando, basi itamchukua miaka 1000. Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, ni nani hao wageni? Faqala alayhi salatu wassalam, alladhina yuslihuna inda fasadi nnas, ni wale ambao kwamba wakishakuwa wao wamejiongoza nafsi zao, wanaamrisha wengine kuongoka pindi wengine wakiwa ni wenye kupotoka. Wa inda al-Ajurri rahimahullah min hadithi Abdullah ibn Amr, min hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala sallallahu alayhi wasallam lamma su'il qila wa man al-ghuraba ya Rasul Allah, akaulizwa sallallahu alayhi wasallam, ni nani hao wageni ewe mtume wa Allah? Akasema unasun salihuna qalil fi nasi su'in kathir, ni watu kidogo ambao kwamba ni wema katika watu wengi ambao kwamba ni waovu. Ahibati fillah, ni nani hao wageni? Ni wageni ambao kwamba wanapoonekanwa wanafanya mema katika waovu wao ni wageni. Wanapoonekana katika watu ambao kwamba wengi wanaona kwamba maasi na uchafu ni sawa, wao ambao kwamba watakuwa ni wenye kueleza watu hii chafu si sawa, wao wanaonekana ni wageni. Yule ambaye kwamba ni mu'min katika Waislamu ni mgeni. Yule ambaye kwamba ni mwenye kusali sala tano msikitini kwa safu katika nyuma ya imamu, katika watu wengine ni wageni. Yule ambaye kwamba anajizatiti, anajaribu kuifuata dini ya Uislamu kwa haki yake, kwa nguzo zake, kwa amri aliyoamrisha Allah na katazo aliyokataza Allah, kwa wengine anaonekana ni mgeni. Naam, lakini je, ni aibu? La, si aibu. Afadhali ukuwe ni mgeni katika hapa duniani, lakini uwe ni mwenyeji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wa kam minan nas, na ni wangapi katika watu ambao kwamba wanajulikanwa katika hii ardhi, wana cheo katika hii ardhi, wanakuwa ni wenye kuwa na hadhi katika hii ardhi, wanakuwa ni wenye kuwa na pesa katika hii ardhi, wakiwa wanaheshimika, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawajulikani. Ahibati fillah, Mtume alimwambia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Ewe Abdullah, kuwa katika hii dunia kama mpita njia ama uwe ni mgeni. Naam, mu'min katika hii dunia yeye ni mpita njia. Ujue umetoka sehemu unaelekea hiyo sehemu. Umetoka nyumbani asubuhi umeenda nje, lakini wajua ya kwamba mwisho wa siku warejea wapi? Nyumbani. Umetoka kwa Allah na mwisho wa kuisha utarejea kwa nani?
Ndipo mtu akifa tunasema nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tunarejea. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi ilipoanza hii dini kama geni, alipokuwa katika ugeni wa dini kama hii, dini ilipokuwa inaanza, aliteswa sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwenye kuudhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa ni mwenye kusimama na msimamo wake, iwapo watu wataipenda ama wataichukia. Makuraish siku moja wanamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba Mtume dini yake inaanza kuenea, dini ya Uislamu inaanza kuenea, Makuraish wakaanza kupatwa na hofu, wakasema tumuite Muhammad tumkalishe. Wakamkalisha, wakamwambia, e Muhammad, in aradta mulkan malaknak, ukitaka ufalme tutakupa ufalme, ukitaka mwanamke mzuri katika Waarabu tutakupa na tukuoze, iwapo wataka cheo tutakupa, iwapo wataka mali tutakupa, bas simamisha hii da'wa ambayo kwamba unaieneza. Famadha qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema nini? Akasema, wallah, naapa kwa Allah, law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ila an atruka hadha al-amra ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allah au ahlika dunahu. Wallah, iwapo watakuwa ni wenye kuchukua jua wakaiweka kwa mkono wangu wa kulia na wakachukua mwezi wakaiweka mkono wangu wa kushoto, ili hii da'wa ya Uislamu niisimamishe, wallahi sitoisimamisha mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aieneze ardhi kwa ardhi nzima, ama niwe ni mwenye kuangamia kwa ajili ya hii dini. Innahu sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia mengi kwa ajili ya hii dini, lakini je, Waislamu tunakuwa ni wenye kujua yale ambayo kwamba ameyapitia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na je, tunaiheshimu yale ambayo kwamba Mtume ameyapitia? Alienda Taif sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kupigwa mawe na watoto wadogo, ikawa anatembea madamu yanatoka kutoka kwa kichwa chake kutokana na athari ya mawe anayopigwa na watoto wadogo, na ikawa anabubujikwa na madamu kutoka kichwa chake mpaka mguuni. Bal masahaba ridwanullahi alaihim wanasema athar ya damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotoka kichwa chake ilikuwa ikiloa mpaka katika miguu yake. Innahu sallallahu alaihi wasallam. Katika ghazwat Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Waislamu walipoona kwamba wameshindwa, kisha ikawa ni mwenye kutokeza sauti ya shetani ikisema kutila Muhammad, Muhammad ameshauawa. Lakini Mtume ilikuwa hajauawa, yuko katika Jabal Uhud, mlima wa Uhud. Kasurat rubaiyatu, meno yake imekuwa ni yenye kuvunjika, kichwa chake kupasuliwa na mashavu yake kutokwa na madamu, sallallahu alayhi wasallam. Hayo yote ili hii dini ya Uislamu iwe ni yenye kupanda juu na iwe ni yenye kujulikana. Ahibati fillah, Ammar ibn Yasir, mmoja katika masahaba wa Mtume, amekuwa ni wenye walioteseka wakati hii dini ilipokuwa inakuja. Makuraish walikuwa ni wenye kumpiga Ammar, baba yake, mama yake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, kuweni na subra enyi watu wa Yasir, enyi familia ya Yasir, hakika ya mwisho wenu itakuwa ni pepo. Ahadi walipewa wakiwa hapa duniani. Kwa nini? Kwa subra ambayo kwamba walikuwa nayo katika hii dini. Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa ardah anapigwa mijeledi, anawekewa juu yake jiwe ambalo kwamba ni kubwa, anakuwa ni mwenye kuteswa katika mji wa Makka kutokana na jua ambayo kwamba ilikuwa inachomoza, kutokana na jua ambayo kwamba inajulikana na ya Makka. Akapigwa mijeledi katika mbele ya watu, watu wanaiona damu inatoka katika mwili wake kwa ajili ya vichapo ya mijeledi, lakini neno lake ilikuwa ni moja, ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Allah ni mmoja, Allah ni mmoja. Naam, ni watu ambao kwamba walikuwa wameielewa tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu ambao kwamba walikuwa wamemjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwamba yeyote ambaye kwamba ataka kukunufaisha hawezi kukunufaisha pasina Allah. Yeyote ambaye kwamba ataka kukudhuru, ataka kukuumiza, ataka kukuletea tabu, hawezi kukuletea tabu yoyote isipokuwa Allah akiwa amekuwa ni mwenye kuiruhusu. Mbona ujisumbue wewe mu'min? Mbona ujisumbue wewe Muislamu, ukijua ya kwamba anayeendesha dunia yako ni Allah tabaraka wa taala, ambaye yakupenda? Bas ubuduni, niabuduni mimi Allah subhanahu wa taala, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi Allah na mimi nitawaitikieni. Lakini Waislamu tukawa ni wenye kuingia katika ghafla ambayo kwamba haina mwisho ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mali fitana kaqita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimbilieni katika kufanya mema kabla ya dhulma, kabla ya fitna na kabla ya mitihani haijawakujia. Zama ambayo kwamba yeyote atakayeamka asubuhi akiwa ni mu'min, jioni inafika amekufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni kafiri. Mwingine atakuwa ni mwenye kumfikia jioni ni mu'min, asubuhi inamkujia hali ya kwamba ni kafiri. Kwa nini? Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya qalil, anauza dini yake kwa mambo ya kidunia ambayo kwamba haina maana. Naam, wangapi katika Waislamu tumeingia katika riba? Wangapi katika Waislamu